Karibu Kimboza. Msitu huu wa Kimboza uko kama kilomita 50 hivi kutoka Morogoro. Kama unavyouona, huu msitu umezungukwa na vijiji vinne. Ni msitu pekee ambao uliobaki masalia ya mlima Uluguru. Msitu huu ni msitu muhimu sana kwa jamii iliyoko hapa na kwa jamii nyingine zilizoko nje ya hapa. Una faida kubwa sana ikiwepo makazi ya viumbe asilia, makazi ya bioanuwai. Pia ni makazi ya viumbe adimu, viumbe kama mijusi, wale wa kijani wako hapa tu. Msitu huu una changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ni uvamizi wa magugu miti, hasa mti jamii ya msedrela. Mti huu wa msedrela uliletwa hapa miaka ya 60 na uliletwa kwa ajili ya mbao na kuni kwa jamii iliyokuwa inazunguka hapa. Lakini kwa bahati mbaya mti huu umesambaa msitu mzima. Utafiti wetu unaonyesha kuwa kwa sasa msedrela unakava 45% ya msitu mzima. Yaani kiufupi ni kwamba hamna mti unaotokea kwa wingi kama msedrela kwenye msitu huu wa Kimboza. Usambaaji huu unachangiwa na ukweli kwamba msedrela unasambazwa kwa njia ya upepo. Mbegu zinakomaa kipindi cha kiangazi, zinapeperuka na upepo, zinasambaa msitu mzima. Na kipindi cha mvua zinaponyesha tu, basi zinachipua kwa wingi. Tatizo la msedrela kwenye msitu huu ni kubwa. Tatizo la kwanza ni kwamba msedrela ni unapendwa sana na wakazi wa hapa kwa ajili ya mbao. Kwa hiyo wavunaji haramu wamekuwa wakivamia msitu huu kwenda kuvuna msedrela, na wanapoangusha wanaangusha holela, wanatengeneza gap kubwa. Lile gap kwanza linaua miti asili ikiwepo mikangaga ambayo inakaliwa na wale mijusi wa kijani. Na kinachotokea baada ya kutengeneza gap kubwa sio mti mwingine bali ni msedrela. Tatizo lingine linaloletwa na msedrela ni kwamba wachoma moto wana target sana maeneo yaliyo na sedrela kwa sababu wanajua sedrela inawaka kiurahisi. Na kama unavyojua, wanavyochoma moto wanaweza kupata njia nzuri za kupenyeza, kuondoa ile bushes. Mioto ya mara kwa mara imekuwa ni shida kwa sababu kwanza imekuwa ikiongoza miti asili, inaongoza miti asili, na kishaongoza miti inayochipua sio mingine ni misedrela. Kama unavyoona huu moto ulikuwa na urefu huu hapa, kama mita 1.5, lakini umeungua kidogo, lakini wenyewe una uwezo wa kustahimili. Kama unavyoona moto ulifika hapa, moto ulifika huku, ulifika huku, hapa, hapa. Kwa hiyo miti ya asili yote hii, miti ya asili hii imekufa. Hii ni natural. Kwa hiyo tofauti na miti ya asili kama huu, unaona umeungua kama asilimia 30 hivi, lakini umekauka. Na huu pia hii, unaona hii moto hii imekauka. Kwa hiyo hii ikiondoka hapa, kinachoota ni misedrela. Hii gap lote hili Hili gap lote hili litakuwa ni miaka miwili mitatu ijayo, hapa patakuwa cedrela kama tulikoona sehemu tulipotoka. Kuna sehemu mfano upande wa kulia, upande wa kaskazini kulia mwa msitu wa Kimboza umefutika kabisa, yani umeshabadilishwa, ule uoto wake wa asili umeshabadilishwa kwa sababu ya mioto ya mara kwa mara. Usimamizi wa msitu wa Kimboza kwa sasa unafanywa kwa pamoja na vijiji vinavyozunguka msitu huu kushirikiana na serikali kuu. Lakini kutokana na kukosekana kwa incentive, wale wanavijiji huwa hawashiriki mara kwa mara kusimamia msitu huu. Kwa hiyo unasimamiwa tu na forest ranger mmoja ambaye huyu anasimamia na msitu mwingine wa jirani wa Ruvu. Kwa hiyo ni changamoto kidogo, kwa sababu kwanza hatoshi kulinda misitu miwili, lakini pia huyu huyu bwana msitu mmoja hana vifaa vya kutosha, ana pikipiki moja tu na inaharibika mara kwa mara, ni ya zamani. Kwa hiyo unakuta anashindwa kufanya kazi zake vizuri za kusimamia huu msitu. Sasa nini kifanyike ili kuweza kuulinda angalau msitu uliobaki wa Kimboza? Cha kwanza ni kuzuia uvunaji holela wa miti, hasa uvunaji miti haramu wa misedrela. Huo ingefanyika effort uzuiwe. Cha pili ni kuzuia mioto inayotoka mara kwa mara, ambayo hii mioto inaanzia vijijini. Effort ingefanyika kwa kweli kuizuia mioto hii. Cha tatu ni kutafuta vyanzo mbadala vya kipato, vyanzo mbadala na ambavyo ni endelevu, kuwasaidia wale wanavijiji wanaozunguka ule msitu waweze kuona una manufaa kwao na wasiuharibu. Na cha nne ambacho naona ni cha msingi, kwa sababu ule msitu tumeona umeshaharibika sana, miti asili imetoweka, basi kufanyike restoration. Restoration kwa ajili ya kurudishia baadhi ya ile miti asili ambayo imeondoka, basi iweze kurudishiwa.